Tumebahatika kuwa naye Master Tindwa.
Master Tindwa.
Nasema tumebahatika kwa sababu tarehe hizi za mwishoni mwishoni, Alhamisi Kuu, tunaelekea Ijumaa Kuu.
Kumpata kale.
Unakuwa mtihani.
Master Tindwa, unaweza kuwa mtihani hapa kumpata.
Na Jumatatu Jumatatu ndio hiyo nini ya Pasaka.
Yeah,
Jumanne inshallah ipo, Jumanne.
leo ni Alhamis kuu leo.
Inshallah tutakuwa pamoja.
Itategemea na bosi wako, kama akikupanga Jumatatu utabidi uwepo hapa, usijipangie Jumanne.
Katika dawati kama hili Jumanne.
Ndio inaweza katokea bosi wako anakuambia nenda kaingie kwenye tena kwenye dawati.
Sawa, Jumatatu unahisi ya inawezekana, lakini kutimia utimivu huu Jumatatu utawepo?
Kwa sema
Kolamu itatimia.
maamuzi, hata mabosi wakiamua ndipo hapa, itategemea na maamuzi.
Kolamu itatimia.
Itatimia inshallah.
Yeah.
Tuanze tu dawatini Jose Mara.
Husna, leo ni Alhamis. Alhamis kama tulivyozungumza tangia Jumatatu kuhusiana na ile safari ya kuelekea Ijumaa Kuu mpaka Jumamosi, Pasaka na Jumatatu ya Pasaka, ambako mamilioni ya Wakristo leo wanaingia jioni kwenye ibada. Wengine wanaanza asubuhi, wengine jioni, kwa maana ya kuingia kwenye Alhamisi Kuu. Na katika historia tunafundisha kwamba leo ndio Yesu anakula karamu ya mwisho na wanafunzi wake, na akiwatabananisha kuhusiana kwamba yule msaliti yupo miongoni mwao. Ushanifahamu. Lakini pia kujishusha kwa maana ya kuweza kuwatawadha, kuweza kuwanawisha miguu wanafunzi wake, jambo ambalo lililetewa tafsiri kwa maana ya upendo, lakini kujishusha, ushanifahamu. Na hilo limekuja katika mafundisho namna ambavyo tunaishi leo. Tunatakiwa tuishi kwa kujishusha, tunatakiwa tuishi kwa upendo na kupendana zaidi, na ule upendo wenyewe utoke moyoni, sio upendo wa sura, yani upendo wa moyo. Kama ukisaidia basi unasaidia kwa moyo, unasaidia kwa nafsi, yani kiasi ambacho hata Husna asijue kwamba mimi nimesaidia, Gea asijue mimi nimesaidia.
Ndio.
Ushanifahamu? Yani usiwe mtu ambaye basi ukitoa basi dunia ile sadaka yako inakuwa haijafikia.
Ukitoa msaada wako watu wote tujue.
Ushanifahamu? Waachie wale watu ambao wanawagusa, wao ndio waweze kukuombea rehma. Ushanifahamu bwana?
Kabisa.
Karibu sana Master Tindwa, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na Bwana Huseni alimkosa mkuu wa jeshi la polisi mkoani Njombe, ambako taarifa ilikuwa ni kubwa kuhusiana kwamba anashikiliwa Robert Chagavari mwenye umri wa miaka 33, mkazi wa kijiji cha Kichiwa. Huyu anatuhumiwa kwa mauaji ya mke wake ambaye anaitwa Nuru Mkula mwenye umri wa miaka 32. Na chanzo cha habari hii jana kilikuwa kikubwa mtandaoni ni kwamba tuhuma hizi za kumuua mke wake ni kwamba alichelewa kurudi nyumbani.
Huyo naye
Kosa ilikuwa mke kuchelewa kurudi nyumbani, na ndio maana tulikuwa tukimtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Mahmud Banga huyu kuhusiana na tukio hili,
nyumbani.
Yaani mke kachelewa kurudi nyumbani mpaka achukua maamuzi.
ambapo maana anasema ilikuwa ni saa 4 asubuhi, kulikuwa na ugomvi kati ya marehemu na mumeo. Chanzo akidaiwa kuwa marehemu alitoka kwenye mashamba ambayo alikuwa anavuna ulanzi na kwenda kutafuta dawa, lakini alichelewa kurudi nyumbani.
Ndio chanzo cha kupigwa mpaka kupelekea kifo chake.
Na hii Gea ukiipata ukiisikia unaona kwamba kama alichelewa na mume akapanda na hasira, basi wivu unakuwa wivu umetaradadi.
Umetaradad. Ndio hicho, yani hapo ni kwamba ametafsiri kitu kingine mwanaume.
Hapo ndio gia tunarudigi pale pale. Yaani mtoto wa mwanamke, mtoto wa familia nyingine. Yaani mtoto ambao umemuoa lakini hukumlea kwa makuzi yake. Ukiona tabia imekushinda, mrejeshe kwa wazazi wake.
Ndio maana yake.
Yaani ukiona bwana umerudi usiku siwezi, kuliko kuinua mkono.
Kabisa. Na kama nani huyo mwanaume pia aliona kwamba mke wake amemshinda, pengine kuna vitu anahisi kwamba mwenzi wake anafanya, ilibidi amwache, au sio?
Baki na amani yako, mambo yaendelee na yabaki.
Mwache huyo aende na uhuni wake.
Kwa sababu mwisho wa siku majibu yatakuja. Wanasema mwisho wa safari ndio majibu ya kila kitu.
Ndio majibu baadaye atakuja kujua sasa kama kweli alikuwa na mambo mengi au hisia zake alikuwa hana
Alikuwa au alikuwa hana. Na je, utakubali kusameheana au kutokusameheana?
au vipi?
Unajua kuna mtu akitafuta kiranga, malipo ni hapa hapa duniani, kwa Mungu mahesabu.
Kabisa, kabisa.
Yaani Gea ni mtu wa maana kabisa.
Kabisa. Na mimi mtu wa maana kabisa.
Ulikuwa na vitu vya hovyo umeviacha sasa hivi.
Husna alizungumza mwanzo hapa kuhusiana na msanii lakini pia mwigizaji Mimi Mars, ambaye taarifa zake zilikuja dawatini hapa baada ya kupata ajali, na tuliona mpaka dada yake aliweza kuja
Mimi Mara.
Vanessa, watu wakaambiwa watu wa udaku mambo yamewashinda.
Vanessa, na mpaka anaondoka.
Kaingia bila kujua.
Vanessa kutoka Marekani mpaka Tanzania.
Watu hawajui.
Watu hawajui. Siku anaondoka akatupia tu picha, jamani nilikuwepo kwaherini.
Nilikuwepo.
Ushanifahamu. Na akazuka mambo mengi sana.
Na tuliambiwa hapa watu wengi wakihusishwa au wakiombwa kumwombea Mimi Mars aweze kupata Kupona haraka na kurudi katika majukumu yake.
kupona haraka. Maana ajali yake pia ilikuwa kubwa.
Kwa hiyo ameweza kuongea kwa maana mwendelezo wa kile ambacho aliongea asubuhi leo hii.
Leo
Na kwa sababu kulikuwa sintofahamu kubwa sana toka amepata changamoto, tunasikia kwa watu marafiki, tuliongea na meneja yake Nashi, anasema yuko salama, lakini watu wa karibu, watu wanaofanya nao kazi jua kali, hatukuwahi kumsikia kauli yake akizungumza.
kuhusiana na hali
Watu wakawa wanajiuliza, je, kinywa kinainuka?
Machache kati ya mengi ni haya hapo kutoka kwake.
Kwa hiyo tukae karibu na page yangu ili tuweze kuona mambo mazuri, wale ambao wamezoea kuniona kwenye TV, waliozoea kuniona kwenye stage, waliozoea kuniona kwenye shows, hata kwa kutangaza brand nyingine. In short, work is back. So please stay tuned and please subscribe and love my stuff. Thank you so much for your support. Nawapenda sana Mars Hearts na Mungu awabariki mno. Nawashukuru sana sana sana.
Karibu tena Malkia wa Nguvu Mimi Mars.
Yeah. Sawa.
Karibu tena.
Nimeona pia TID amekwenda. TID ametembea.
Kaenda sana.
Unaweza ukafika sehemu ukafanya interview ukazungumza tu kwa mkamzungumzia msanii mwanamuziki Master. Na TID alikuwa ni mmoja ya msanii mkubwa sana.
Sana.
Heshima yake ipo ya muziki wa Bongo Flava Kwa wale ambao kwa kufuatilia mashindano yale ya kusaka vipaji pale Lang'ata, ukumbi wa Lang'ata pale Kinondoni makaburi ya juu pale FM.
kabisa.
Zama zile mpaka TID anakuja kutoa zeze. Ni mpaka leo heshima yake ipo. Kwa hiyo kama anatoa comment kwa msanii na nini, anaweza akawa kile ambacho yeye alikipokea na kikamshangaza. Anasema kwamba kuna msanii ambaye alifuatilia interview yake akatohoa baadhi ya maneno kwamba Abigail alisema kwamba huwa yani hawezi kusonga ugali. Kwa hiyo yeye kama TID mnyama akashangaa kwamba msanii anashindwa kusonga ugali. Ushanifahamu bwana. Yeye kwa maoni yake unaona kwamba bwana umezaliwa katika makuzi na tamaduni za Kiafrika za Kitanzania, uweze kusonga ugali kwake kidogo ilikuwa kama mshangao. Unaona bwana. Na hilo kwa imekwenda sana. Kila mtu katika, na alikuwa akifanya interview akiwa na Kiuchila pembeni hivi. Kaona Kiuchila naye akawa anashangaa utu uzima, sio unajua ile. Kwa sababu sio na swaiba wako lazima kidogo na mambo yafanye nini yaende. Kwa hiyo kwenye kumpitisha msikilizaji
wakati anashangaa.
Wakati TID anazungumza alikuwa akimgusia msanii wetu hapa Abigail.
Na mwanamuziki mmoja nimemwona ajui hata kupika ugali. You know, I don't know how to cook ugali. Yeah, the ugali, what do you do ugali? So like, hey man, what's wrong with her? She was born in Tanzania. This is where we going? Hapana. We need to know our roots. We need to practice our traditions. Wazee wetu walipewa mapenzi ya wali nazi, nazi tatu tena. Pikwa wali ule umepikwa nazi. Hata kama mke wako alikuuzi, alikufanyia ubaya, limewekwa kaa juu.
Limewekwa kaa juu, limeandikwa.
Kwa kifanya interview pale Sauti na Simulizi. Sasa unajua wakati mwingine unaweza usimtaje jina msanii, lakini jiwe likirushwa kwenye kiza atakifanya
Na kwake.
Na ni kweli.
Ila kachelewa kuiona hii.
Hiyo ya kwa juu kupika ugali. Ni ya muda
sana tena.
Alitrend kipindi kile.
Alifanya interview na video.
Nafikiri hii
Akasema sijui kupika lakini ingredients za ugali
nazijua. Ambao unga, maji, moto, mwiko.
Labda ajui kweli jamani.
Lakini mimi nahisi kwa upande wa TID nafikiri wanatafuta upepo kwa sababu sasa hivi wamerudi muunganiko wake wa reunion yeye na Q Chief, naona wanatafuta namna gani watarudi mjini.
Ndio watafuta kwenye ugali hapo.
Yeah,
Hivyo ukitaka kurudi mjini lazima utafute mtu
Lazima utafute mtu kupitia mitandao ya kijamii, lazima mtu mchokonoe. Yaani lazima umseme mtu akujibu. Akishakujibu maana pale umeenda. Umeona kama sasa hivi tunamdiscuss TID. Asingeongea na asingomdiss Abi Cham. Unafikiri leo tungemdiscuss ni kwa sababu Abi naye alijibu. Kwa alivyojibu ikawa story.
Ndio maana akaenda.
Umeshapata Na akajibu naye maneno ya shombo. Kama TID alivyozungumza kikejeli kishombo. Kwa hiyo ili uende mjini ni lazima umchokonoe mtu. Yule naye ukishamchokonoa akireact, ndio maana kuna muda mwingine mtu kama mimi hapa unaweza ukaniattack, nikiona huna impact, hakuna hela, sijibu. Yaani nataka tukubaliane bwana, hii ni hela, hii ni kazi, kujibu. Au unanifuata. Mfano mzuri Simple the Boy wa hapa mjengoni.
Kila kitu leo.
Ulimuona alivyoingia kwenye mtandao akaanza kunichamba. Ananiambia mimi eti mimi nakaa na Alikiba, akitaka kutoa nyimbo mimi ndo namchagulia Alikiba, afu mimi ndo nasimamia promotion. Since when? Akaongea kwenye chombo kimoja cha habari, nikaangalia nikaona kabisa huyu anataka nimpeleke mjini apate followers na mimi siko tayari kukupa followers.
Si unamjibu hivyo?
Sasa hapa nipo kwenye mainstream. Hapa nazungumza fact ambayo tunajadili sasa hivi, nimetoa mfano. Kwa hiyo nikamwacha. Nani aliona interview? Hakuna aliyoiona.
Wewe umeiona?
Mimi niliiona kwa sababu mimi ni maisha yangu ya mtandaoni. Yaani mimi napekua kitu na vitafuta.
Na sisi dawatini tuliona.
Lakini nyinyi vikitrendi, nyinyi mnaviona vikitrendi.
Ah, kwa hiyo wanavitafutaga.
Mimi navipekua. Yaani mimi napekua ili ujue taarifa maisha yako Husna umekula nini, maisha yako Josi umekula nini, maisha yako Gea. Gea juzi anakwenda msikitini usiku. Nilitaharuki kwa sababu Gea anatoka kwao Mburahati anakwenda msikitini Kichangani. Why Aisha swala zingine anaswali? Nilijiuliza. Nikashindwa kupata jibu.
Yamekuwa hayo.
Kwa nini adhuri ya swali, la asili ya swali? Aisha anaswali anatoka nyumbani kwake tena na bajaji anakwenda msikitini. Nilijiuliza.
Umekutana
Kichangani.
Najuta.
Umekutana kweli?
Mtihani.
Mwana, kwa hiyo vitu kama vinavipekua.
Yaani wewe sijui ukoje.
Na huyu si mtu mzima, Gea mtu mzima. Kwa hiyo ukiona anashindwa kupambanua hivyo ni kama anaona tu mambo yaende.
Yaani hata nashindwa kwa kweli. Ila tu ninyamaze. Mwijaku.
No, yani nimetoa mfano, yani napenda kufuatilia.
Mfano gani?
Kama hapo nikaanza kufikiria zaidi.
Mfano gani?
Gea, sasa unatupa maswali kweli?
Ni kweli umefunga, ongea uongo. Aisha una swali, swali zingine uswali.
Utajuaje? Muda wote unakuwa na mimi.
Tupo kuta kuta.
Wewe nikitoka hapo utajua labda naenda kulipa nikitoka hapo.
Hapa mpaka Mwenge.
Husna.
Kwa hiyo ukitoka Mburahati unaenda kuswali Magomeni.
Mchae Kichangani. Aisha.
Yaani kule mna msikiti mkubwa.
Usimsikilize bwana. Ipo kibao.
Anasema pale kuna mawaidha mazuri.
Okay.
Kuna rafiki yangu mmoja, bosi wangu Maige.
Mimi najuta.
Bado hujajuta Gea?
Bado hajajibu. Huyu atazidi.
Yeye kuna kukoma na kuzidi.
Na kuzidi.
Naona mimi nitazidi.
Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Maige kutoka kule Bagamoyo Empire, anasema yupo kwenye gari anaendesha gari. Lakini kafika sehemu kapaki anaogopa, anaona Mwijaku anamuona.
Umeona?
Yaani kwa jinsi ambavyo unapiga kubwa kuliko.
Anavyochunguza watu, maisha ya watu.
No, sasa nimetoa mfano.
Kweli mfuatiliaji wa maisha ya watu.
Sasa Abi alizungumza baada ya kupelekwa kitonge kwa hili ambalo limezungumzwa na mnyama TID. Naye pia alikuwa na machache kuzungumza.
Okay, kwanza yani mimi nikatumiwa clip, nikaona, yani kwanza nilikuwa sijui TID ni nani, nikaona kuna mbabu mwenye kipara ananizungumzia kwenye social media kwamba sijui kusonga ugali. Alafu nikaona nisiongelee, yani nisiseme chochote kwa sababu mimi nimelelewa kuheshimu watu wazima. Alafu na nikimwangalia anaonekana kama sio baba yangu basi nadhani kama atakuwa mkubwa zaidi ya baba yangu. Lakini nilijifunza kitu kwamba mabinti wengi wanashindwa kuendelea kwa sababu the mentality za watu wengi wanafikiria yani msichana lazima mpaka ujue kusonga ugali ndio unakuwa ni mwanamke, and I think that's very wrong. Na nimegundua kitu kingine pia, kuna wababa watu wazima badala ya kutumia social media zao kutu empower sisi mabinti zao ili tujifunze kutoka kwao, wanatumia mitandao kudemoralize, demoralize the new generation. So mimi ninamwombea tu awe na wisdom na hekima kuendana na umri wake next time akiwa kwenye social media. And that's all I can say, kwa sababu mimi mwenyewe ndo najua ukweli. Kama watu wanadhani mimi ni kupretend, basi unajua watu wanaishi tofauti tofauti. Kuna mtu anaweza kupenda ugali, labda apendi ugali, anakula. So sasa mimi nyumbani waga hatu, yani haipikwi, watu hawali sana ugali.
Makubwa.
Kumbe Abigail hamjui TID? Ndo nimejua leo.
Anasema kama sio umri wa babake basi ni zaidi ya babake.
Gea, wewe una jicho la utu uzima. Unaonaje hapa? Anamzaa Abigail TID?
Mzaa na mzaa.
Anamzaa eh?
Anamzaa mapema miaka 5 nyuma.
Okay.
Kwa umri wa TID, anamzaa miaka 5 nyuma.
Mwijaku. Miaka 5 nyuma ya Abigail.
Nyuma anamzaa.
Kumzaa na mzaa, lakini ndio sio, yani sio kihivyo yani. Ila mimi sijaona kama TID amekosea jamani.
Lakini hapa TID ana mazuri yake, lakini kulikuwa na njia namna ya kufikisha ujumbe. Namna aliyofikisha ujumbe ni kama anamkebehi, na katika kitu pia nikukumbushe, fanya ujinga wako wote usimkebehi mwanamke. Umeona engo anaondoka nayo Abi mwishoni. Umeona engo anaondoka nayo? Ile anawabeba wanawake wote. Ni kama vile amechukua TID anafanya kama humiliation kwa wanawake. Kwa nini unaongelee kwa dhihaka?
Kwa nini uniongelee kama vile mwanamke ni kitu fulani?
Na unajua jeshi la wanawake ni kubwa.
Na ndio maana Abigail kajiangukia pale. Sasa hii TID kwake mbaya.
Anasema yeye hafanyi kwa kupretend, nyumbani kwao huwa hawapiki ugali.
Na ni sio dhambi kuto kujua kupika ugali. Si dhambi Gea.
Hata asipojua kupika kila kitu sio dhambi wala hatukatai.
Mwana, si dhambi. Ni kutokana mtu na maisha yake na namna alivyolelewa. Nani alikuwa juu? Wewe ulikuwa unajua kama Gea kuna vitu hajui kupika?
Nani anajua kupika?
Hamna, kuna vitu mtu binadamu hajui.
Ila sasa kutokumjua TID hapa tukae kidogo.
Yeah.
Anaweza kaamua kumpa shombo.
Ah, okay.
Kwa sababu TID anasema what? Nasikia kuna kimsanii
Lakini kwa umri pia, kwa umri wake huyo Abigail inawezekana anaweza kawa hamjui kweli.
Anamjua.
Anamjua?
Anamjua vizuri. Wewe TID TID.
Anamjua bwana.
Anamjua?
Anamjua gani?
Kaamua tu kuharibu.
Kaamua tu.
Hakuna hata mtu asiyemjua nani TID kwa kweli. Mtu ambaye anafuatilia muziki wa Bongo Flava.
Kwa sababu ukifuatilia mziki, ukiingia aina ya mziki ambao utakutumia,
Na anajisikiaje TID kusikika kwamba hajulikani na Abigail?
lazima utaambiwa tu.
Kwa hiyo tumtafute TID ajibu.
Sisi wenyewe tumeimba dance, tunaambiwa na Mbaraka Mwinshehe alishapita huko.
Ni kweli.
Marijani Rajabu ashapita.
Anajisikiaje?
Mwalimu Gurumo ndio dunia.
Jose Mara, tuanze hadi tufike tunapotaka.
Tumeshaingia kwenye sports na hapa tuko na master. Tumeona Al Ahly jana wameingia mapipa kama kawaida na wametrain jioni.
Oyo.
Wamekuja na mapipa?
Kama kawaida.
Mapipa hivi yale mapipa yanakuwa nini? Au nimemwaga Jose Mara? Maliza kwanza Jose Mara.
Wanafanya mazoezi.
Maliza Jose Mara.
Mapipa yale sana kwa ajili ya kuweza kupoza misuli, jaza barafu dunia, watu wanaingia mule.
Fanya mazoezi.
Kwenye kupoza misuli.
Sasa na wao mpaka waje na mapipa yao, kwani sisi hatuna mapipa?
Sina mambo yenu nyinyi pengine.
Mambo gani?
Wewe Simba unawajua unawasikia?
Tutawapa mambo gani au ala Hilal sio ala hal.
Lakini baadaye hii nimempa master kwa sababu baadaye pia tukaona Mamelodi nao wameingia usiku. Kama kawaida wanashuka kwenye ndege, vitu vinaendelea.
Ah, na wenyewe washafika?
Ile ndege. Ile ndege mafungu mafungu wameingia mafungu, wengine wataingia leo.
Ndio ile ndege yao yenye nani uwanja mpira.
Sasa wewe ndio ulituambia wanaingia asubuhi, wote wanaingia siku ya mechi Jumamosi asubuhi.
Sasa wale kwa sababu wengine walikuwa kwenye timu ya taifa wamerudi makundi tofauti.
Famasiara nini?
Mchambuzi hapa ataongea.
Master, wewe utakomekiwa ukuta huu, ukuta kama kile kipande ambacho kimebaki pale Jerusalem kwenye kingo ya Mfalme Suleiman. Karibu sana.
Ya, tumeshuhudia tayari timu ya Al Ahly imeshaingia na jana walifanya training kwa ajili ya mchezo huu wa kesho na leo pia.
Yeah. Ndio.
Na kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, wao mishemishe zinaendelea kama kawaida kuhakikisha mchezo huo wanaondoka na ushindi mpana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini jana usiku tumeona baadhi ya wachezaji wa timu ya Mamelodi Sundowns wameingia, na wachezaji hawa takriban 7 wameingia wanatokea Algeria ambako walikwenda kwa ajili ya kuhakikisha timu yao ya taifa ya South Africa Bafana Bafana. Kwa hiyo baadhi ya wachezaji wale wameingia jana, wengine watakuja direct Dar es Salaam kuungana na kikosi chao kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya Young Africa ambao utapigwa Jumamosi. Homa inazidi kupanda kadri jinsi inavyokaribia, ndio watu wanazidi kuwa na pressure, lakini mwisho wa siku kesho ndio kesho, kesho kutwa ndio kesho kutwa, katika uwanja wa Taifa mechi zote mbili tutajua tutapokutana tena hapa katika dawati, tutajua nani kavuna nini katika michezo hii muhimu ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yeah. Sawa sawa.
Na Mamelodi wameingia mafungu mawili.
Ya, wengine wametoka Algeria, wale wachezaji ambao walikuwa wakiwakilisha timu ya
Hicho nilichokwambia. Timu ya
Wamekuja makundi
taifa.
taifa.
makundi. Kwa nini sasa?
Sasa walioingia leo sasa wanakuja na ndege.
Yaani wengine wametoka direct Nigeria, Algeria, wamefika hapa, hawezi kwenda bondeni Afrika Kusini afu waje tena hapa. Wametoka kule moja wataungana na timu hapa Dar es Salaam.
Hapa. Ambapo kesho Ijumaa Kuu mnyama anaingia kumwadhibu.
Uwanjani.
Saa 3 usiku.
Na saa 3 usiku umeshakula iftari, umekula daku vizuri.
Mbona hatari?
Lakini salama.
Mbona hatari?
Utaratibu wangu ule ule Master Tindo. Nitakaa kwenye rooftop nikiwa na nchi 100 kwenye jumba la kifahari pale Kisota Kigamboni kwenye jumba la bilioni 1.3 nikiwa nimevaa sweta langu nikiwa na mke
Expensive life.
Tutakaa.
wangu Alice the Cute, tunaangalia mpira football.
Expensive life.
Nitakuwa mara ya kwanza na kwenda kumwalika tajiri, nitakaa naye naangalia naye mpira pale.
Tajiri gani?
Tajiri gani? Stay tuned, ukumbatie ukurasa wangu kwa mara ya kwanza.
Nani Masatindwa?
Naam.
Nataka uniambie kitu kimoja. Hakuna mapungufu yoyote pande zote mbili. Maki naogopa siku ya hiyo hiyo Ijumaa majira ya saa 6:06 sababu zinaweza zikawa nyingi.
Hakuna
Ijumaa usiku.
Tuhakikishie hakuna mechi inaanza saa 3 kwa mpaka saa 6 tumemaliza, mama saa 5 tumemaliza.
Saa 3, saa 5 mpaka saa 5 imeisha.
Tuhakikishie hakuna mapungufu.
Yaani kabla siku haijapinduka.
Hakuna penalty.
Hakuna mapungufu.
Mapungufu, yani mapungufu kivipi?
Unatuhakikishia. Labda yani baadaye kikaja kisingizio au unajua
injury
Kwa kambi ya timu ya Simba hawajaripoti injury yoyote.
hata mzazi
wote wapo.
Goalkeeper Aishi Manula ambaye yeye alipata injury katika mchezo timu ya taifa dhidi ya Bulgaria.
Goalkeeper nani? Aishi. Na kesho ndo anadaka.
Ada kama ndio kesho.
No.
hatujajua.
Mwalimu nini? The rest wote hakuna taarifa ya majeraha kwa upande wa wapo fiti.
Na wote wako fiti.
Kwa upande wa Young Africa kulikuwa
Ano, wale wanaocheza nao pia wametimia.
wanaocheza nao wapo, yes.
Sawa.
Kwa upande wa Young Africa,
Husna jamani, kwa nataka kujua nini?
Najua saa 6 kinachofuata baada ya mechi.
kwa upande wa Yanga kulikuwa na tuliripotiwa majeruhi wachezaji wanne. Lakini wachezaji watatu kati ya wanne wameripoti kwamba wapo vizuri. Nazungumzia Kibwana Shomari, Dr.
Mtoto wa Morogoro huyo.
Aucho pamoja na Pacome. Hawa mara kwanza waliripotiwa, lakini watu walikuwa na wasiwasi, lakini sasa inaonekana kwamba according watawepo, na ilikuwa 50-50 kuhusiana na fullback ya kulia yao, na mpaka taarifa sasa hivi hazijatoka kama je atawepo ama asiwepo, lakini the
Watakuwepo.
Aya.
rest yao kwasi.
Huyo lazima awepo Masatindo yao yao. Huyo asipokuwepo tayari tutakuwa tushapata sababu
Asiwepo.
Kwa hiyo ndio sababu yako una kamati yako.
nyingine.
Si shida yake Simba wafunge.
Yao yao mtu mwingine.
Yao ya Yanga.
Yao yao Yanga.
Yanga.
Kwa hiyo vikosi vyote tuseme
Wewe Simba wapi gea?
Mtani wa Simba.
90%.
Ninapochanganyaga habari sasa.
90% vikosi vyote vipo vizuri kwa ajili ya
Viko vizuri. Hamna lorogwa mpaka sasa hivi.
hayo sijui kwa kweli.
Hakuna.
Unajua vipi master wewe mchambuzi?
Al Ahly wamekuja na uoga, wamekuja na vyombo, mashine za kuwekea vyumbani mule, kuangalia hoteli, wanatanguliza mashine kujua kama chumba kina nini.
Kwani uchawi?
Niwaambie tu Simba wamewekeza kwenye pitch, hatujawekeza kwenye mambo ya kando kando.
Alafu hali ya hewa siku mbili hizi naona ipo vizuri. Mvua, mawingu, yani jua kidogo limepungua.
Jua limepungua.
Sijui kesho na kesho kutwa itakuwaje, lakini so far sio mbaya.
Kesho mvua itanyesha.
Na nini?
Kabla ya mechi mvua itanyesha kesho.
Gea. Hausumbuliwi na maradhi yoyote.
Hapana.
Kwa hiyo utakuwepo uwanjani. Mvua zikinyesha utakuwepo.
Nitakupa uwanjani. Yaani nyeshe sinyeshe, nitakuwa
Tuseme inshallah, tuseme
Sema
uwanjani inshallah.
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 Inshallah
Watu
Tuseme inshallah.
kheri.
watakuwa washafuturu muda huo fresh.
Fresh.
Saa 3.
No, pale pale uwanjani. Kwa sababu watu wanawahi.
Yaani hakuna kipingamizi gea mpaka kesho panapo majaliwa.
Naftari pale pale uwanjani ipo pia.
Kwa mtu anaweza akawahi akafuturu pale.
Haina shida.
Na Usna, kwenye michezo nimemaliza leo tarehe 28.
Yes, tuko na wageni wetu kutoka Oryx.
Tuko na bia.
Yes.
Watu wa maana kabisa hawa.
Watu wa maana kabisa tuko nao hapa.
Watakuja kutupa faida kuhusiana na gesi ya Oryx ambayo inatoa.
Kabisa, mmoja mweupe, mmoja maji ya kunde kama.